Unaona tu kesi SDT, kesi SDT, kesi SDT.
Ni kesi tu, ni kesi. Alafu kuna rafiki yangu mmoja ambaye pia alikuwa amependa makesi, juzi juzi wakamtema tena, amerudi kwa kesi.
Ameanza tema. Nimeona leo ametoa barua ya kutoa onyo, aombe radhi.
Utaombwa radhi kufutwa kazi? Kwani uliombwa radhi ulipopewa kazi?
Sasa watamchukulia hatua zaidi, eh?
Mimi kitu ambaye nasema wacha game ichezwe.
Na
Kariobangi Sharks wakubali.
Manake kabla msimu hujaanza walikaa kikao na kweli SDT imekubaliana na maamuzi ya FKF.
Na kuna kitu nimekuwa hata juzi nimesema hapa kwenye tukio na Lucky, makocha wamenipigia simu wakinisomea sana. Arocho, una mdomo refu sana, nyamaza usiongee makocha. Nasema ukweli. Sharks ukiona wanapocheza beautiful football, lakini matokeo, yani hii mpira yetu tumeigeuza too technical.
Tiki taka. No results.
Juzi tumeona Yala nani wakicheza na Commandos.
Green Commandos.
Wale wachezaji ukiona wanavyocheza kabla waingie kwenye ligi ya Kenya, beautiful football. Watoto wanajieleza uwanjani, kuna Messi pale, kuna nani. Waona unapoingia kwenye ligi yetu, makocha wamegeuka wana watangazaji.
Inakuwa ngumu.
Arocho, enda juu, kaa chini, toa pass.
Inasumbua. Na kweli nilikuwa pale M-Pesa Foundation, ni ile manake nimefika wakimaliza penalty Joga, St Joseph Girls na Nyakach, kisha nikaona Kakamega High na St Mary na nino St Mary Ziala.
You enjoyed. Ndiyo bwana, ona vile ilikuwa tamu. Mimi nilikuwa kule kwa wale jamaa wa ngoma, una enjoy football.
Pa pa, halafu wale vijana Arocho, they are very aggressive, 50 50 50 wanaingia ball.
Kwa Landa zile vitu zako zile, yani yule kijana, they are playing free football, lakini unapopata wa makocha wetu,
Nilikuwa na Alan Zuki akanambia hakuna kupura mpira.
Kumbe uliona hiyo kitu, anatulia, anatoa pass.
Hakuna kupura. Leo hii kocha wangu na kocha wa Rocho, unacheka nini hapo nyuma wewe?
Hey. Hey. Nini? Nini?
Unacheka nini hapo?
Nitakumtoa wewe hapo, nitakumtoa.
Piga huo mpira huko mbele.
Hey, sasa kocha nakwambia nitakumtoa.
Piga huo mpira huko mbele, unacheka nini hapo nyuma?
Yani jamani, hawa makocha wetu hata waliaibika kuja katika hiyo school games.
School games, eh?
School games is so free.
It was entertaining.
Messi anacheza kama Messi, sio robot.
Kijana wa Kakamega High.
Yule kijana Ombati.
Na Ombati. Nilikuwa na babake Faruk. It was entertaining. It was entertaining.
Haya, hawa watu uliona, waone baada ya miaka 2 wamekuja chini ya kocha wangu.
Nilifurahi. Where are they? Unashangaa. Hawa ndo watu tuliona.
Arocho cross, Arocho control, Arocho toa.
Arocho. Clear the ball.
Underground passes, underground passes kwa mpira.
Lakini Arocho pia ndo Katela achangie. Underground passes pia utapiga kama uwanja unakubali underground passes.
Lakini kauleni hata ule uwanja sio kwamba ulikuwa mzuri sana.
Ndio nasema, lakini kulikuwa na unafuu. Arocho, kuna vijana wanacheza NSL, ukiona viwanja wanavyo.
Katela, ni vile tu ulikuwa Dubai, ungekuwa pale kwa ile mechi hata ungekuwa unaniunga mkono.
It was fine. It was fine.
Tumepeleka coaches kwa sijui class A, sijui class angoa, lakini
It was fine. Wajua, na si makocha tu hapa nyumbani Katela. Utasikia hata jamaa anakuambiaje, kuna mchezaji fulani akiingia timu fulani anajiexpress, unamuona, huyu ndo Di Maria, huyu ndo Messi. Lakini akiingia kucheza na makocha fulani, ona Pep anazikubali zile, hata Wenger wakati wa Arsenal, ingawaje matokeo hayakuwa chambilecho Arocho. Lakini akipata kocha kama Jose Mourinho, you can't express yourself. Makocha kama hao wapo.
The same with happened pia Manchester United time ya Amorim. Pia ulikuwa unaona. Kobe kidogo blunder. Marcus Rashford kabla aende, kuna makocha tu, sijui nitasema ni man management ama sijui nitaita vipi. It's very, very, very poor. Mchezaji hawezi kujiexpress ile vile unaona vile Michael Carrick anafanyia wachezaji wake. Ball and wacha fanya ngu. Unaona vile amekupatia hiyo room, amekupatia Chelsea.
Tutakupa nafasi uzungumzie Alonso.
Unajua umepatiwa ile chance ya kujiexpress. Makosa ikipatikana ni kocha anarudi kwenye drawing board anakuongelesha 1 2 3. Sio pale kwa touchline. Hakuna pressure, hakuna nini. So I think makocha wetu hapa tujifundishe hizo vitu. Unaona kitu ambacho anasema ukicheza vibaya ndakutoa hapo. How?
Ati defender umejaribu kuvisha mchezaji kanzu.
Aje? Unafanya, you know, some things, wacha patie mchezaji hiyo space aweze kubreathe, aweze kujiexpress.
Aji express.
Unajua, and if it doesn't turn out good, uko na kitu ya kumwambia, unaona ukifanya hivi saa zingine haitoki vile inafaa.
Hata ile lugha ambayo baadhi ya makocha wanatumia kwa wachezaji.
Hapa is blunder. I think, sidhani kama wanadhani bado hii ndio Premier League. Sijui wanadhani wako wapi. Sijui kama ni umtaa mingi ama sijui shida iko wapi ama ni kuzoeana, but professionally kuna lugha ambayo inatumika pale.
Na hata si kwa makocha peke yake. Hata tumeona chairman wa timu kadha wa kadha vile wanaongea. So the moment huko juu imeanzia vibaya, hata kocha ataongea tu vibaya.
Shida.
Inakuwaga tu hivyo.
Itakuwa hivyo.
Ah.
Kwa Landa niliona tarehe 24 nafikiri itakuwa ni Super Cup, mshindi wa ligi Gor Mahia na mshindi wa FKF Cup Tusker, alafu ndo ligi ianze, ratiba imetoka. Lakini sasa hivi nakuomba wewe na jeshi lako la Ingwe, huu ni wakati wa kuanza maandalizi ya Isukuti. Nataka kuona viwanja vikijaa kama mlivyojaza uwanja Man U na Arsenal fans uwanjani Nyayo. Kwa Landa, ligi yetu itapata shamra kama hizo, uwanja utajaa kama huo, kama ilivyokuwa school game.